Kwa niaba ya taasisi mbili ambazo zote zinanihusu, moja ni taasisi ya GSM Group, tunaye Mr. Ghalib, founder wa kampuni hii. Baada ya kupokea mwaliko wa gala dinner ya CCM 2025, taasisi yetu ya GSM ikaona ni muhimu kuunga mkono jitihada zako na za Chama cha Mapinduzi, na kwa muktadha huo taasisi hii imeshaweka kwenye account ya Chama cha Mapinduzi kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi bilioni 10 za Kitanzania zimeshaingia kwenye akaunti ya Chama cha Mapinduzi. Wakati huo tukiwa tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, Klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100. Asante sana.
CCM oye!
Oye.
Kwa hivyo hiyo wembe imekuja kikasi na nadhani wote tuliokuwa tunaimba tumejua wembe hiyo. Kwa hiyo sasa wembe hiyo tena tutakuja kuiona baada ya miaka 5 inshallah. Lakini sisi kimkoa tuna Shanta Gold Mines milioni 100
Wow, makofi.
na tuna kampuni ya Africariers, ningeomba kwamba wasimame pamoja na mkuu wetu wa wilaya yuko hapa, ndugu Azim Dewji pia kutoka Singida, Sajadi.
Asante sana.
Kwa jumla sisi ili kuokoa muda tumechangia milioni 300.
Asante.
Wow.
Na mimi nabeba zamana timu Gulamali kuwasilisha hiyo kesho asubuhi kwenye benki. Asante sana CCM oye.
Oh yeah.
Oye, asante. Tunaomba MC Garabi wa
Narudisha kwa ndugu Azim.
Mheshimiwa Rais, mama, nataka nikwambie jambo moja tu kwamba wasikusumbue wakina mbio mbio. Wakina mbio mbio hawana jambo isipokuwa ni wivu tu. Hawakutegemea kwamba wewe utaweza kumaliza kazi iliyoachwa na marehemu na kuongeza zaidi. Waliona utaishia njiani, kumbe hawakujua kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo nakupongeza sana, na miaka 5 ijayo hiyo reli itafika mpaka Kongo. Asante sana.
CCM oye.
Mfumo wa kiuongozi wa China, kiongozi ni msimamizi katika jamii kwa faida ya jamii nzima. Mfumo wa kiuongozi wa Marekani, kiongozi ni mfanyakazi wa boss kwa faida ya boss. Sijui umenielewa, sijui umeelewa hiyo tofauti? Yaani kwa China kiongozi anaisimamia jamii kwa faida ya jamii nzima kwa sababu yeye mwenyewe yuko ndani ya jamii. Lakini kwa Marekani kiongozi ni mfanyakazi kwa faida ya boss. Kwa hiyo yule kiongozi hapiganii ile jamii kwa faida ya ile jamii, hapana, anampigania boss. Huko ni kwa Marekani. Sasa mfumo wa kiuongozi wa Marekani ndio tumeletewa sisi wa Afrika. Katika mchakato wa boss kumpata kiongozi sahihi kwa ajili ya biashara yake au ya mali zake, inabidi kuwe na mashindano. Hayo mashindano ndio yanaitwa siasa. Ulishawasikia uchaguzi mkuu ndani ya China, watu wanafanya kampeni, lakini Marekani tunaonaga kampeni, Ulaya tunaonaga kampeni. Huko ndiko kina democracy. Sasa hapa kwenye democracy ambapo ndipo mfumo wa mashindano kwa boss kuangalia ni nani kiongozi bora, ni mkabidhi mali zangu ili azisimamie kwa faida yangu mimi, ndio unaona huu mchakato wa CCM kukaa chini na kuchangishana bilioni 100 za kufanya uchaguzi. Swala la kujiuliza la kwanza kabisa, hizi bilioni 100 ni za nini? Ni za kuzunguka nchi nzima kunadi sera. Yaani mtu atajiuliza sera ni nini? Ni yale utakayomfanyia mwananchi akikupa ridhaa ya kuiongoza nchi. Hivi ni kweli kuna haja ya kuchangishana pesa kama hii? Kwanza tukio la CCM linatupa picha kwamba kumbe kweli duniani njaa hakuna. Njaa inatengenezwa. Umeona hizo hela ya watu wamechangishana kwa muda mfupi hapo, huyu bilioni 10, milioni 100, milioni 500, inakupa picha gani? Njaa hakuna duniani, yaani dunia nzima njaa hakuna. Hilo tengeneza. Na kama hutaki kuamini dunia nzima njaa hakuna, jiulize ile pesa anayomiliki Elon Musk anashindwa kuwatoa wale walala nje wa Marekani, anashindwa kuwasaidia wale watu hawana makazi. Sitaki kwenda Marekani, nataka tuje hapa kwetu Tanzania. Kilichochezeka kwa CCM ni madalali wa nchi wamechangishana fedha kumfadhili dalali mkuu wa nchi ili aendelee Kukaa kwenye kiti cha udalali kwa faida ya madalali wengine. Sijui nimeeleweka? Tushajua kwamba mfumo wa kiutawala kuna boss wa nchi na sio kwamba nchi ni ya wananchi kama ilivyo kwa China, Irani na Urusi. Hapana. Sasa huyu boss ana dalali wake na huyu dalali ana madalali wenzake pia. Kwa watu wanaofanya kazi ya udalali masokoni wanaelewa. Dalali mkubwa wa bidhaa ana wadalali wadogo wadogo. Anapokea labda nyanya gari mbili, ana madalali wadogo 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 atasupply zile nyanya. Kwa mchezo unaochezeka katika level ya dunia sasa. CCM kama dalali mkuu wa nchi, naye ana vidalali vidogo vidogo ambavyo vinamheshimu. Kwa hiyo sasa anaviomba hivi vidalali vidogo vidogo kumchangia fedha ili CCM kama dalali wa nchi awashawishi raia wamchague yeye kuendelea kuwa dalali mkuu. Nadhani naeleweka hapo. Katika masuala ya uongozi haihitajiki pesa kwa ajili ya kuchangishana eti kunadi sera kwa raia utakachomfanyia. Kwa mfano mimi nakaa Mwanza, changamoto za Mwanza nazijua. Mtu anapotaka uongozi katika jiji la Mwanza atasimama, ataniambia mimi nitarekebisha hichi na hichi na hichi, nitasimamia hichi na hichi na hichi kifanyike. Hapo panahitajika hela? Yaani tunaulizana tu swali dogo, kusimama na kunadi utakachowafanyia wananchi panahitajika hela? Hakuna kitu unajifunza kwenye huu mchango wa walichofanyia CCM. Sasa tuangalie hao wanaotoa hizi fedha watazipataje fedha zao. Tuangalie mfano wa Elon Musk kumchangia Trump dola milioni 250. Pesa yake ilienda bure? Pesa yake haijaenda bure. Elon Musk amekabidhiwa raia wa Marekani awanyonyi ili hela yake irudi. Ugomvi wa Elon Musk na Trump bado haukufika level ya kwamba Elon Musk anaweza akanyang'anywa ule udalali anaowafanyia raia wa Marekani. Hapana, bado Elon Musk anawanyonya raia wa Marekani kutokana na investment aliyoifanya kwa Trump. Trump sio mjinga kwa maneno aliyobadilishana na Elon Musk amnyang'anye Elon Musk udalali wake anaofanya kwa raia wa Marekani. Ndugu zangu, njaa haipo duniani. Njaa ni programu ya wachache kuwanyonya wengi, na sijui zile pesa wanazozinyonyaga watu zinawasaidiaga nini. Mimi hata mpaka leo hii najiulizaga, hivi hawa watu wanapokusanya hizo fedha ni kitu gani wanachofaidika nacho? Kwa hiyo kama GSM alivyotoa hapo bilioni 10, pesa yake haijapotea ndugu, atapata mara 10. Yaani bilioni 10 mara 10 ngapi? Bilioni 100, bilioni 100 plus atapata. Kesho Mama Samia anarudi Ikulu. Unafikiri GSM akiwa na ishu yake, akiwa na idea ya kuwanyonya raia wa Tanzania akaimpelekea Mama Samia, Mama Samia anaweza akamkataa? Mama Samia anaweza akamtetea Mtanzania wa kawaida kwa wazo la kuwanyonya raia wa Tanzania ambalo limeletwa na GSM? Hicho kitu hakipo, atampa right. Ndugu zangu, njaa inatengenezwa. Dola 500 ni pesa nyingi sana kwa raia wa China wa kawaida, ila dola 500 sio pesa kwa raia wa kawaida wa Marekani. Hiyo ni stress. Kwa nini dola 500 iwe ni pesa nyingi sana kwa raia wa kawaida wa China, lakini dola 500 iwe sio pesa kwa raia wa kawaida wa Marekani, wakati hawa wote wanaishi katika dunia moja, wanavuta hewa moja ya Mungu? Njaa inatengenezwa. Kwa nini raia wa Marekani adalaliwe maisha hivyo? Kwa nini raia wa Tanzania adalaliwe maisha hivyo? Kwa sababu mfumo wa kiutawala wa Marekani, wa Marekani wanamilikiwa na kikundi cha watu. Mfumo wa kiutawala wa Tanzania, wa Tanzania wanamilikiwa na kikundi cha watu. Watanzania hawaimiliki nchi yao, Wamarekani hawaimiliki nchi yao, Wachina wanamiliki nchi yao, Warusi wanamiliki nchi yao, Wairani wanamiliki nchi yao. Mimi napenda kuongea kwa mifano. Kama kuna mtu ana hoja tofauti na ya kwangu, anijibu kwa hoja. Usiongee siasa za Chadema na CCM na Chauma. Nipe hoja. Kwa nini Marekani wa kawaida haezi kwenda dukani au supermarket na dola 20 au dola 40 akapata chakula cha kutosha, wakati Mchina wa kawaida ana uwezo wa kwenda supermarket dukani na dola 40 na kupata chakula cha kutosha? Kwa nini? Na wote wanaishi duniani. Kwa nini dola 40 iwe nyingi China afu dola 40 iwe ndogo Marekani? Huu ndio mfumo wa kiutawala ambao tunatengenezewa Watanzania. Utaambiwa GDP ya Marekani iko juu kuliko China. Unakulaga GDP wewe? Mkenya atakwambia pesa yetu iko juu kuliko ya kwenu wa TZ. Wakati ugali tu anaenda kuichoma bunge. Mimi kila siku lazima niwakumbushe hao ndugu zangu, majirani zangu, kwa sababu maisha yangu yote nilifundishwa kwamba wao ndio Marekani ya East Africa. Alafu leo hii wanakwenda kujichoma bunge lao kisa ugali umepanda bei, kisa pedi za dada zao wamedalaliwa. Ukiona udalali uko juu katika nchi yoyote ile, jua hiyo wananchi hawaimiliki nchi yao.
Watanzania, mwarobaini wa huu udalali tunaochezewa, wa madalali kukaa wanabagini wazi kweupe kabisa namna ya watakavyoimiliki nchi. Hichi ni kikao cha kuimiliki nchi. Mimi ningemuuliza GSM, GSM unatoa bilioni 10, hiyo hela yako unairudishaje? Jibu ni simple. Mama Samia dalali mkuu, mimi nitakuwa dalali msaidizi, dalali wa chini yake. Ndugu zangu, najua iko siku tutakaa chini tuandike katiba yetu, tujifunze kwa majirani zetu. Hawakuandika katiba ya kuimiliki nchi yao. Sisi tunahitaji katiba ya kuimiliki nchi yetu. Hatuhitaji katiba chama cha siasa kikae kichangishani bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi. Hii sio bilioni ya kwenda kubribe watu. Unajua ukiwa na njaa huwezi kukataa chakula chochote utakachopewa. Hiyo ndio sifa kubwa kabisa ya njaa. Kwa hiyo hizi bilioni zikiingia mtaani ni kupumbaza watu, kuendorse mavitu ya kijinga. Uchaguzi sio mtu kujitokeza kusema mimi naweza nika mobilize watu tukatoa changamoto, watu wa Kigamboni wasilipishwe 500 kuvuka pale Kigamboni. Ukasema mimi nina uwezo wa kutengeneza system tukapata fund, kivuko kikawa bure kutoka Magogoni kwenda Kigamboni. Unafikiri ile 500 sijui 200 unayolipa pale ni haki kisheria? Yaani halmashauri ya Dar es Salaam haina plan B ya kuhakikisha raia wake hawavuki pale bure. Hata nauli unayolipaga, nauli ya kawaida tunazolipa, tunadalaliwa. Mimi nawafundisha mfumo wa kiudalali wa duniani. Ndugu zangu, mfumo wa kiudalali ukiujua ni ushetani. Watu wametoa mabilioni, mamilioni, hela yao inarudije? Yanga nao wametoa milioni 100. Alafu kesho mwisho wa mwaka Yanga wanakupa tathmini, timu tumeiendesha kwa hasara. Ndugu zangu, ukiona taifa lolote lile linakuhesabia hasara kwamba tunadaiwa, tunadaiwa, kama unavyoona Marekani wanadaiwa, Tanzania unasikia Mama Samia na marehemu Ndugai wanagombana, deni la taifa linakuwa. Mchezo unaochezeka unavyoambiwa kwamba nchi inadaiwa au taasisi yote ikikwambia tumejiendesha kwa hasara, mchezo unaochezekaga ni huu, ni kutengeneza mazingira kwamba ile jamii iko bondi siku zote inadaiwa. Yaani madalali wa dunia siku zote ni kutengeneza mfumo ambao kila siku ile jamii inanyonywa. Kwa mwisho wa siku jamii haiwezi kumiliki rasilimali zao kwa sababu siku zote rasilimali zao ziko bondi. Unakumbuka ile idea ya wale wa China kumwambia Magufuli kwamba tutajenga bandari lakini huruhusiwi kuiendeleza bandari zako kushindana na bandari yetu. Ndugu, pale pana somo kubwa sana, mfumo wa kiutawala ambao magharibi wametuletea ni kikundi fulani cha watu kumiliki nchi nyingine. Watanzania tuko mbioni kutengeneza katiba yetu. Rule number 1 ya katiba yetu, Tanzania ni mali ya Watanzania na sio mali ya kikundi fulani cha watu. Hawa wanaotoa mabilioni yao hapa kumchangia Samia ili ashindane na vyama vingine, kesho Samia atashinda uchaguzi. Hawa watu wanataka warudishe fedha zao. Wanazipataje? Kuwanyonyeni nyie. Unakwenda kwenye huduma fulani unaambiwa imepanda bei. Ni mtu anataka arudishe hasara zake. Unakumbuka vita ya Elon Musk na Trump? Elon Musk anataka arudishe hasara zake. Ndugu zangu, hakuna cha bure katika sayari hii. Marehemu alituachia hicho kitu kwamba hakuna cha bure katika sayari hii. Katiba mpya, tujiandae kutengeneza mazingira ya kumiliki rasilimali zetu. Tuepuke na siasa za kudalalia taifa kwa wachache. Kikao cha CCM ni madalali wamechangishana fedha kumkabidhi dalali mkuu ili dalali mkuu atetee kiti chake katika kuendelea kulidalalia taifa. Huo ndio mfumo wa kisiasa tulioletewa unaoitwa demokrasi. Maana ya neno demokrasia ni raia wamiliki nchi yao. People's power. People's manake ni raia wa nchi. Manake hao raia wa nchi wanatakiwa waimiliki nchi yao. Demokrasia sio kuandamana na kuitukana serikali kama wanavyotufundisha Umoja wa Ulaya. Yaani Umoja wa Ulaya anataka kutuambia kwamba demokrasia ni kuitukana serikali. Sisi hatutaki kutukana serikali. Sisi tunataka serikali itumilikishe rasilimali zetu. Tuweke viongozi wa kusimamia rasilimali zetu. Kiongozi akiwa hajui uongozi vizuri, tunamtoa tunamweka mjini. Full stop. Ama bajeti yote haya nini? Watanzania, siasa za magharibi, chama cha siasa ni dalali mkuu wa nchi kwa jumuiya fulani hivi ya watu wanaoitwa walimwengu, ambazo hizo ndizo siasa tulizoletewa sisi wa Afrika. Sisi tunataka siasa za nchi ni mali ya raia, wanaweka viongozi tu basi. Hatuhitaji hizi bla bla za kupotezana. Hiyo bilioni 100 inatosha kujenga barabara kubwa kiasi gani? Hiyo bilioni 100 inatosha kujenga shule nzuri bora zenye facility za kisasa kiasi gani? Mtanzania, elimika, usiwe msomi.